Yangu mzima wa afya kabisa. Leo tumeweza kumtembelea bibie Aisha hapa kwa namna moja ama nyingine, kuweza kuangalia anaendeleaje. Tukio lilikuwa mara baada ya kuweza kujikuta amelala nyumbani kwa Sam pasipo kuweza kujifahamu kwamba amefika vipi, kwa namna ambayo iliweza kuendelea na kuweza kurudi sehemu ambayo yeye ameweza kupata hifadhi na kuweza kukaa, lakini kuna mambo mengi ambayo kwa upande wake yanamsibu. Naamini tuwe tu pamoja kuweza kumsikiliza mwanzo mpaka mwisho tuweze kuelewa changamoto zake kwa sasa ni zipi. Mambo vipi Aisha?
Oh, salama.
Salama kabisa. Sawa, pole na changamoto za hapa na pale.
Asante.
Sawa, ningependa kufahamu hali yako kwa sasa ikoje kiafya?
Nashukuru Mwenyezi Mungu japokuwa si nzuri sana.
Nyumbani umeweza kuambia haya ambayo yanaendelea kwa upande wako,
Ndiyo nyumbani niliwashirikisha hivyo.
wanasemaje sasa?
Yaani hakuna chingine cha kusema zaidi ya hawataki, hawamtaki huyo.
Na labda wametaka waweze kurudi nyumbani kwa namna moja ama nyingine, maana unajua kama hivyo ni changamoto kwa sasa. Kwa nini usirudi nyumbani labda?
Hivi Jumatatu ijayo ndo natakiwa niende Tanga. Niende Tanga. Maana taarifa zilifika hadi nyumbani. Mama akapiga simu. Kwa Jumatatu ijayo ndo natakiwa nirudi.
Sawa sawa. Na wewe umeelezea kuweza kurudi nyumbani,
Ndio sasa ndugu yangu mimi nitafanyaje? Maisha haya nimeyachoka tayari japokuwa kwa muda mfupi.
hebu tuambie, baada ya siku ile kuweza kujikuta huko kwa Sam pale, iliendelea mambo gani?
Yaani kiufupi sasa hivi yani nahisi maisha yangu yapo hatarini. Maana kuna baadhi ya watu wananichukia, yaani sielewi kosa nini. Hivyo yani naota ndoto za ajabu ajabu usiku, nalishwa vitu hata sijui ni vitu gani. Hivyo hivyo. Ila mimi namshukuru Mwenyezi Mungu tu kwa sababu naamini kwamba ili nijaribu tu ananipitisha. Kwa siku tu itakaa sawa.
Kweli mmezingwana na rafiki yako yule ambaye alikuwa naye siku ile?
Rafiki yangu yule Mvati. Mvati hata jana nimempigia simu hajapokea. Toka nilivyotoka kule, maana na kama siku mbili hapa nyumbani. Nampigia simu zangu anipokee, namtumia text anijibu. Hivyo yani mimi sijamchukia, sijajua yeye kwa upande wake.
Shida ni nini? Na hapa hapo kando kwa mama yake Vati ama kwa sehemu nyingine?
Hapa nipo kwa mama yake sasa ndo mimi ndo nashindwa hata kuelewa ni kwa nini yani. Nashindwa hata kuelewa.
Na hiyo imejitokeza kwa upande wa Vati peke yake ama pia kuna baadhi ya watu ambao labda
Kuna baadhi ya watu, dada zangu huko kwenye familia yangu mimi hapa, marafiki zangu ambao nilikuwa naongea nao, tunabadilishana mawazo hivyo, sasa hivi sipo nao tena.
Shida ni nini sasa? Kuna namna ambayo umewakosea?
Yaani kakaangu mimi hata sielewi. Maana inatokeaga tu. Yaani hadi dakika hii ninakwambia hapa mimi sielewi kitu chochote. Sielewi.
Hii ni kwamba inatokeaga. Hii ishatokea mara fulani fulani kwa nyuma
Kipindi wakati nipo kwa Samu hapana. Haikuwahi kutokea.
baada ya kutoka kule.
Baada ya kutoka kwa Samu hivyo yani nilivyojikuta kule kwa kina Samu juzi hapa. Kwa nilivyorudi nyumbani, kwa sababu nilirudi pale kwa hasira, nilitoka kwa hasira. Unajua tena sikutaka kuongea na mtu yoyote. Nikarudi nyumbani hapa kwa rafiki yangu. Rafiki yangu akaniambia, wakati natoka pale rafiki yangu tukawa tunaongea vizuri tu. Basi wewe tangulia, mimi nitakukuta nyumbani. Nikamwambia sawa, hamna shida. Anasema yeye kuna safari zake, sijui safari gani. Sawa. Mimi nikarudi nyumbani hapo nikakaa na mama, maana ni kama mama yangu yule. Nikakaa naye tukazungumza. Nikamwambia mwanangu, huyo sio mwanaume. Huyo sio mwanaume kabisa. Maana angekuwa ni mwanaume ambaye ananipenda, asingeweza kunifanyia vitu kama hivi ambavyo anafanya kwa wakati huu. Haipendezi. Ila najikuta yani kifupi wengi sana kwenye ile nyumba, maana si unajua ni familia ile, yani wengi sana hawapo sambamba na mimi, hadi najihisi vibaya kifupi. Yani ghafla najihisi vibaya.
But ndo kama hivyo, yani apokee simu yangu, ajibu text zangu, sijui shida nini. Nampigia kwenye simu, kwenye namba ngeni anapokea. Akishasikia sauti yangu anakata au aongee. Hivyo. Sasa ndo yani najikuta nini nipo kwenye wakati mgumu sana. Vipi alafu nipo kwao. Yani inakuwaje? Hadi dakika hii kakangu, yani hata sielewi. Sijui hata mnanisaidiaje.
Na hebu tuambie familia, hapa kidogo tuongee kitu ambacho pengine si nzuri sana, lakini kana hali halisi. Mazingira kwenu yako vipi? Nyumbani maisha yako mabaya, mazuri, mazuri kiasi, mabaya sana, tuambie.
Mazingira ya kwetu si mazuri kihivyo. Si mazuri kihivyo kwamba useme kwamba kuna kukosa ndugu yangu. Kwa siwezi kusema maisha ya kwetu kwamba ni mazuri, hapana. Ndio maana hata hivi kwenda nyumbani najisikia vibaya sana. Najisikia vibaya, yaani najisikia vibaya, naingiaje pale nyumbani? Namwangaliaje mama? Kumbuka nilivyoondoka nyumbani mama yangu hakuwa anafahamu kitu chochote. Niliwasiliana na bibi tu. Yaani nilizungumza na bibi hivyo, yaani mama yangu hajui kitu chochote. Kwa hiyo ninaporudi pale nyumbani hawezi akanielewa, alafu ndo narudi mikono mitupu kweli. Yaani hata sielewi.
Nauli anakupa nani sasa? Mama mwenyewe anakutumia?
Yaani ndio maana nakwambia naondoka Jumatatu ijayo. Yaani hapa mimi napanga tu. Sijajua nauli natoa wapi. Na sijajua naingiaje nyumbani yani. Mikono mitupu kweli.
Na duka ambalo ulikuwa unauza ni duka la kwako la kwenu ama ulipewa tu nafasi?
Hapana, niliajiriwa.
Na uliondoka bila taarifa?
Niliondoka bila taarifa.
Sasa
Kisa sana. Alafu ndo nakuja huku mwanaume mwenyewe ndo kama huyo anafanyia vituko ambavyo hata havifai. Ila basi tu nitamshukuru Mwenyezi Mungu.
wewe umeplani Jumatatu uondoke, lakini ufahamu hiyo siku ya Jumatatu itakuwaje.
Sifahamu. Yaani hata sielewi. Nazidi kuumiza sana kichwa. Maana nilivyoongea na mama toka nimekuja huku sijawahi kumpigia mama yangu simu na tukaongea, yani kuulizia hali ya nyumbani nilikuwa naulizia kupitia bibi. Sasa bibi ananiambia wapo salama, mshukuru Mwenyezi Mungu, sema ndio hivyo mama yako analalamika hapa na pale, umemtia aibu. Ndio basi tena sasa nikisikiaga hivyo nabaki nalia. Ndio imeshatokea. Alafu ndo narudi nyumbani, mwanaume mwenyewe hayupo. Basi ningerudi mwenyewe sawa, mwanaume hayupo. Narudi nyumbani ningekuwa na chochote kitu. Sina hata kitu. Narudije nyumbani? Kakaangu naumiza yaani naumiza kichwa.
Kwa hiyo hapo unapokaa maana kwamba kila kitu wanakuangalia wao, yaani unaangalia wao, kula kila kitu wanategemea.
Nikisema hii naumiza kichwa nafikiria mambo mengi kwa sababu mtu nimekufa ni kama nimepewa msaada tu.